Amesema vijana wengi wamekuwa wakikabiliwa na ukosefu wa ajira, hivyo kupitia viwanda vitakavyojengwa vinaweza kupunguza tatizo hilo na kuwataka kutokata tamaa na kutojiingiza katika vitendo viovu. Aidha, amewasisitiza jumuiya wanasheria wanawake ZAFELA kuzidi kuhamasisha vijana kwa kutoa elimu itakayoweza kuwasaidia kuwa na maamuzi mema yatakayoweza kuwasaidia katika maisha yao.
Kuielekeza serikali ili iweze kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya vijana. Ushiriki wa vijana katika maendeleo yetu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ni muhimu sana, na nchi na serikali yetu inafahamu hilo, na ndiyo maana hizo fursa pamoja na mazingira yote yanatengenezwa ili kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuwa raia wema na kuleta maendeleo katika nchi yao.
Mjumbe wa bodi ya mitandao ya asasi za kiraia mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu Ali Omar Makame, amewasihi vijana kujitokeza kwa wingi katika tamasha hilo ili kuitumia vyema fursa za kielimu zitakazotolewa kwa kuelimisha haki zao ambazo hawazitambui.
Katika uchumi wa viwanda, uchumi wa kati kwa Tanzania bara 2025, lakini kwa Zanzibar tunamkuza dira ya 2020. Haya yote hayawezi kufanikiwa kama hatukutumia nguvu za vijana. Kwa hivyo naomba vijana, jamani, hizi fursa tuzitumie, tusikae.
Mjumbe wa bodi ZAFELA Bi Fatma Gharibu amesema vijana ndiyo tegemeo katika taifa, hivyo wanalazimika kubadilika kwa kuchukua juhudi za kuleta maendeleo yao, kuwa viongozi imara na makini.
Pamoja na wilaya ya Kati kwa kushirikiana nasi katika kukamilisha zoezi hili la kutoa taaluma na kutoa mwamko kwa vijana. Lakini bila kusahau na kuisahau serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein katika kuweka sera, sheria, mikakati ya kuleta maendeleo kwa vijana.
Fatma Mzee wa ZBC.